Kids and all that. She used to come from platform to platform, gifting and all that. She touched so many souls, and I'm very sure wherever she's lying this tonight, this evening, this afternoon, may the angels receive her soul with humility, because she touched lives, she changed lives. When I heard that she was, because when I woke up, I just found a message from my friend who is in New York. He's like, hey, you know what? Bratz Doll is dead. I was like, what? Are you for real? Yeah, she's dead. And shockingly, she was found in her apartment. Now, that is so tragic. You know, that is so, so sad. So all I can say is that if you have relatives in abroad, if you have got friends in abroad, save for these banters and all that, hey, just do try to check on them. It should be our responsibility to check on people we have interacted with, people we've known, because if somebody just decides to disappear or take a break, we don't see them for after a very long time. You know, those who have got their contact, I think we have that duty of care to be maybe checking on such, hey, uliendanga wapi, because the truth of the matter is so many people are going through a lot, a lot. More so in abroad or in diaspora. It's never that easy as people may think. People are battling so many things, from mental issues and so on and so forth. So I hope if the family is there, we can, those who have got contact, they can always keep us updated or posted. If there's how we can come in as TikTok family just to support whenever our support is needed, let's show up and support her. Otherwise, my deepest condolences to the family, the kid, and yeah, that's it.
Thank you very much, Auka, Askofu. And again, I think now we have confirmed because you actually received the news. Mimi nikikuja hapa ilikuwa nauliza tu la Jack kama mmesikia because nimeenda tu actually nimepigiwa simu nikaambiwa kuna nini, kuna ule Bratz Doll. Nikasema Bratz Doll namjua kwa simu. So nikaenda pale kwa kina Kunis wakawa wana zoom anaitwa nani Shirosheri na Shirosheri akaend live hata tukuelewa. Ndio nikakuja mbio hapa kwa Lady Jacqueline, najua vitu kama hizo hazimpiti. Of course ni mtu wa watu atajua one two three things. So now we have already confirmed that Bratz Doll has passed away. Our heartfelt condolences, my heartfelt condolences kwa nani, kwa familia yake. The information we are getting hapa comment section ni kwamba alikuwa anaishi California, yet to be confirmed. Tumeona hapo kwa Chiri, alafu familia yake na mtoto wake wako huko. So if anybody knows anything about that, please keep us updated. Na this time round guys, kama kuna watu wako karibu pia twende tumsindikishe, don't say twende tumsindikishe, twende comfort hiyo family and all that stuff, unaelewa? So now it is confirmed because Auka ni mtu wake amesha tuconfirmia. So yes, wa
I don't know if Chiri angekuja juu aki. Unajua people have so many questions.
Angalia ako fine, ako job.
Lady J,
Yes. Yeah.
good morning. Muli Mamkata. Nikijua yeah, tukijua ako California wapi, I'll make effort and go kwa sababu mi niko California na mostly watu wa California sujuana juu like mi niko side ya Silicon Valley na watu niko North California na tuko na very huge Kenyan community out here, na watu wa LA pia wanakuwaga na very huge Kenyan community.
Morning.
Central Valley pia wako nayo na tunajuana, so si ujuana almost sisi wote through our community leadership. So nikijua tu city yuko nitaenda. I'll make efforts and I'll go in person. Yeah, nikijua pali yuko, nikijua hata niko sure wakisema tutajua lazima tunajua mtu. Unfortunately nilikuwa najua that lady but sikukuwa najua nakaga California, but I knew her on the platform.
Okay. Yeah, thank you very much. Thank Yeah, thank you very much. Lady Jacqueline, can we get a picture of her na account yake, just screenshot utuweke hapa, ndo wale watu hawajui ni nini, tuweze kumuona pale, tuweze kuona hiyo account yake tu venye alikuwa anajiita Bratzdol. Please.
Okay, wacha nitafute, wacha nitafute.
My humble request. Sasa pole kwa kukata, endelea, endelea. Just wanted to make that remark because I was about to tell Auka to do it but ame drop.
No, no problem. Yeah, nilikuwa tu namwona kwa platform basi kukuwa najua nakaa California, so tukijua tu pali huko ni tutaenda. I'll make efforts personally, si ati tutaenda mimi, I'll make sure that nimeenda.
Okay, wacha tukiekewa hiyo tu, kila mtu ajue ni nani tunaongelea.
Yeah, niko nayo already nishapata. Wacha nilete.
Haya, ingia kwa big screen alafu nani wanaongelea. Alafu watu wa California, you can also always do a search. Kama mnajua majina zake mtaona Kenyan sijui found something hivyo. Si mimi sijafanya hiyo kitu juu nimejua tu sahi sahi sahi. So yeah, and I know hapa tunafanya kitu inaekagwa gazetted immediately. Go ahead, Lady Jacqueline.
All right, so this is her account. Remember, she was very private, by the way.
Na uandike yeah, na uandike andika hapo andika hapo rest in peace Bratzdol kama iko confirmed.
We didn't know anything about her. Oh God. No, no, no. The thing is, oh, nishaeka but siwezi weka kwa hiyo picha kwa sababu picha yenyewe, this is the account. Or let me crop it. This is the account, guys. This is the account. Let me just take a new picture. So that's her account. That is the lady. I think it's the one. She's the one.
Yeah, she used to call herself the Kenyan Bratzdol.
Yeah.
Yes, that is the account.
Yeah. So I don't know if anyone had ever seen her because mimi sikuwahi muona. Yeah.
Tunamwonaga yuko kwa live sana na yu gift sana.
No, yeah, hata alikuwa anapandaga.
Alikuwa anakuja na kamera.
Jackie. No, alikuwa anapandaga though.
Occasionally, yeah, occasionally angekuja na
Yeah, occasionally, yeah. Wale kina Jill Scott wanajuana kwa undani because they used to follow each other huko kwa mahali popote watakuwa pale nini na nini. Kwa YTK ungemuona pale, kwa Nyako ungemuona, kwa kina Auka ungewaona, all that. Unaelewa?
Yeah, yeah,
Hata kwa live zangu nilikuwa namuonaga tu akipita pita hapo juu.
yeah. So that is the account, guys.
Yeah, so ndio huyo guys. Sasa chukua kipindi moja kwa moja kwa California.
Na kitu kusema juu simjui like sana, nilikuwa tunamwona kwa live.
Oh, ni sio kama
But nani ako na kelele? But like I just told you Molly, tukijua tu pahali yuko nitaenda. I'll make effort and go there in person.
Okay.
Hakuna place mbali Calif, hata kama ni South California side ya LA ni place tunaweza fly. It's yeah, I'll go.
Yeah. Thank you. Thank you so much. Thank you.
Kitu tunawauliza ni mtu ambie ako city gani ya juu kuna system tunajuana California iko na very huge community ya Kenyans, we know each other, na nimekuwa hapa miaka mingi, so najua watu wengi sana both sides, sides za North na South California na Central Valley pia.
Yeah. Acha niweke hiyo nini. Acha niweke use this one. I don't know what I can put because I want to edit. I don't know if I can take a picture. Okay. So natoa hiyo screenshot, guys. At least umejua ni hiyo account. So let me just remove it if you don't mind because I don't know. I think that's it. Yeah, so let me just put
Mulisi unaweza uliza, sorry, sorry Lady J.
yeah.
Mulisi unaweza uliza Magda kwa sababu comment section wanasema she was a best friend to Magda. Pengine yeah, maybe Magda can tell us ako city gani.
Oh, she's a friend to Magda Harris.
So yeah, if you wanna ask her, that would be so nice.
Nimpige simu, nimpige Magda simu. What time is it in New York, guys? What time is it?
Well, I don't know, but ni close to lunchtime, close to lunchtime.
In New Jersey. It's lunchtime. Okay, let me call her.
California is at 10:50. Mm-hmm.
Okay, let me call her then.
Magdala lagi ni popo.
Magda Lalangi.
No, kwa kina Magda ni one, actually it inaenda two Wakina Magda ni one.
Oh, she was at ako guest. Oh, uko guest, Magda.
Hey, Jacqueline.
Hi, darling. Ni kama ati uko guest.
Hey, what's up?
How are you, my love? How are you? How are you, Magda? Magda, you good?
Yeah, I'm good. Yeah.
Yeah. Apparently you knew Bratz Doll.
Yeah, Bratz Doll passed away.
Yeah, but were you friends? Like,
Yeah, we were close. I have her number. We talked.
oh, you even have a number. Oh my God. Yeah, Magda was close to her.
Yeah.
Yeah, we are on my platform, and then, we just decided, Auka was here, Judge is here. So we just decided to let us call you because someone has just mentioned your name. Maybe you may know her better because
Mimi nakwambia, last week, Bratz Doll sent me $300.
last week,
Yeah, Bratz Doll sends me money. She's my biggest supporter. Ananitumianga pesa.
Kai. Na kwani kwa hivyo hakuwa mgonjwa?
Like, I didn't even know what's going on, but she was not well. Kuna siku alikuwa na food poisoning.
So kuja live yetu hata for a short time ukikubali, if that's okay.
Nikuje?
Kama uko free, that is. Nimesikia ulikuwa, wanasema ulikuwa kwa Shirosheri.
Nilikuwa kwa Shiroshari. Mimi nakwambia Bratz Doll is my girl.
Yeah.
Mm? Bratz Doll supported me. Mi nakwambia if there was someone, yeye alikuwa Fietu bed number 4.
Ah, alikuwa Fietu Nation.
Yeah,
Lady Jacqueline, muulize ako city gani, that's the most important thing. Ako city gani ndio tufanye search.
nation sent me money to support Fietu Nation.
Okay. Fietu Nation.
Bratz Doll is my girl.
Aya, yeah. Na kwa nini okay. Ako state gani?
Anaishi Washington, New nini state, ako huko kwa mafietu.
Ati ako Washington State kwa mafietu guys. Watu wanasema hapa ya kwamba ako California.
Yeah. No, maybe she might be, but kuna best yake anaitwa Lulu. I'm about to call her friend Lulu.
Yeah.
Pia yeye ni fietu wetu.
Uh-huh.
But she's in the East Coast. She's in the West Coast, I mean.
Okay. Okay.
Yeah, she's in the West Coast.
All right. So guys, Miss K, I don't know, Judge, what else you need from Magda?
Yeah, I'm so saddened by her death.
It's very sad. Apparently, she has a little daughter, an 8-year-old daughter.
She does have an 8-year-old daughter.
Oh gosh.
Mwambie tujulie state na city pali huko.
Yeah, people are asking mainly for the state and the, of course, state umeshasema Washington, the city, because unaona ni kama watu wa US wanataka kuanza kufuatilia.
Yeah, I'll call my friend Lulu.
Okay, no worries. Yeah, Spokane. Okay, mtu anasema ako Spokane. Yeah. Chocolate Noah, kuja juu. Ulikuja lakini ulikuwa na kelele, tukakuangusha. Jean Scott pia yuko hapa, Mungu wangu. Guys, I'm just literally helping you guys get the information that you need. That's why nimekupigia. Magda, thank you so much. Thank you, asante.
So now kama ako Spokane, now we have established that yuko nini, Lady Jacqueline, tumeestablish kwamba yuko.
Thank you. Si huyo nani Chocolate Noah, Noah, can you request again? Chocolate Noah. Yeah, Judge, chukua mic.
Can you Jacqueline? Yeah.
Yes, I can.
Now that we have established that ako nini, hayuko California, ako alikuwa anaishi huko Spokane.
Yeah.
Spokane iko Washington State ambao ni Seattle, si ndio? So watu wako Spokane guys, we have few people there. We have Miniwoi, we have Sonke, we have Menes and a few people hapa. So if you can contact them, Menes, can you go with Menes please?
Yeah.
Right away. Go with Menes right away.
Menace, no, I don't have Menace's number, I'm afraid.
Na si Jill Scott ako hapa chini.
Okay, anybody can share live.
Jill Scott, Jill Scott, panda juu kidogo.
Anybody can share live.
Jill Scott, if you don't mind.
Hata Jill Scott ni best yake.
If you don't mind, Jill Scott. Kidogo tu.
Yeah. For those who are just getting in, guys, we had our fellow TikToker. She was a gifter. Alikuwa anapata lives.
Nini inaendelea? Na mimi siko Spokane. Pali niko ni mbali na Spokane na niko kazi. What's wrong?
Okay, iko hivi Jill Scott, kuna Dem fulani anaitwa Bratz Doll, the Kenyan Bratz Doll, unakumbuka anaitwa Bratz Doll? Amepass away, unapata ameaga dunia. So tukawa tunajaribu kuona kwa state gani tufuatilia. She was found kwa apartment akiwa ameaga dunia. So and because ilikuwa naonaga pamoja kwa platforms and other stuff, tukasema maybe G Scott anaweza kuwa anamjua. Do you have any clue about where she lives ama do you know her?
Ama ule alikuwa Victor.
Eh, haya wewe haya okay, sawa, wewe enda kazi sawa.
Yeah, sijui pale anaishi.
Shuka basi uende kazi. Sawa, thank you. Haya, Lady Jacqueline, chukua kipindi moja kwa moja. Gite.
Okay, thank you so much. So what do we do in this case? Do we wait for maybe those in her city? When you're Sonke, because I know Sonke is in,
So we have confusion here.
Lady Jacqueline, uliza alikuanga gifta mkubwa wa Chris, alikuwa anaitwa Crescentials Joy.
yeah.
Uliza Crescentials Joy because walikuwa wanaongea na Crescential. Crescential anaweza jua more about Bratz Doll because Bratz Doll alikuwa gifta wa Crescential almost one year. Yeye ndiye alikuwa zubuzubu wake. Hebu muulize.
Okay.
Christian Joy guys, mkanaweza share live na yeye guys, ama kama mnamjua.
Eh, hebu tafuta mtu ashare live na Crescential Joy. Alikuanga gift wa Crescential sana. Ai, wahande
Kama mtu anajua maybe a business number yake, one of her business numbers is
because Crescential na yeye walikuwa marafiki sana sana.
okay. Unajua hata si, I'm not even in contact with that.
Yeah.
Anyone who knows her name? Joy, yuko
Nimeshare na huyo Crescencia Joy.
Oh, thank you. Thank you so much.
Okay, thank you.
Thank you.
Na kama kuna namba yake Christian, unaweza tupatia namba guys. Haya, so going forward guys, tume receive a very sad news guys. Ya the Kenyan Bratz Doll, tunamtaga Bratz Doll. She was a gifter, she was one of our TikTokers guys, ambaye alipatikana kwa apartment akiwa amefariki dunia. That is what tunaendelea kufuata saa hizi. That Jacqueline is doing all what she can do kuconnect na watu ambao wanaweza kuwa wanamjua, unaelewa, ndo tujue ako wapi. Kuna huyu Ses MK ambaye ako California because people say she lives in California, na huyu amekaa miaka kama 60 kule California, anajua everywhere, north, south, west and east, anazijua zote. Lakini sasa Magda ametupeleka upande wa Seattle tena kule Spokane. So we are trying to establish kama tunaweza pata nini, tunaweza pata any information from there, then tunaweza jua kutaenda namna gani matanga, watu watajua aji, ama kama kuna mtu anaweza pull majina zake ndio tuweze kuona. Thank you, very important for those who just came in. Magda sounds a little bit intoxicated guys. Story mtu amekufa na umetumia 300 guys, hiyo ni ufyetu ukubwa. Magda, panda hapa juu, pandisha nini? Sasa wanatuuliza watu kila hata sisi hatujui.
Kwani Magda amekuja?
Eh, atakuja, nitapandisha.
Magda ameingia? Okay.
Eh, atakuja.
Oh, sijamwona.
Nasemaje? Wale watu wanatuuliza what happened. Sisi tumepata tu information tu sahi hizi. Hatujajua kwa ndani. That's why tunauliza watu wa kule ndani. Yeah? The most important hata tumjui jina yake kamili. Unaelewa? So ukianza mimi kuniuliza mimi personally guys, ni nini imemuua?
Yeah.
Mimi sijui na Jackie najui na kuna mtu anajua. Lazima tupate full information. Kwa sababu tulikuwa tunajaribu kupata hivyo ndio tu pull information tukiwa tuna majina zake. Hawezi enda andika pale ati the Bratz Doll kwa information ujue. So tunataka watu wa karibu ndio tujue. Msianze kuniuliza maswali tafadhali please.
Anajitaja TikTok Bratz Doll. So anajiita hii jina guys, ndio hii.
Brass doll, yeah.
This is her account for those who still haven't seen.
Weka hapo kwa nini?
Ndio hiyo, the Kenyan Bratz Doll. Yeah. Hiyo ndio account yake.
Wenye wanauliza Bratz Doll. Bratz Doll hakuwa anakujanga na sura yake. Akaunti yake mostly ilikuwa pseudo. But I'm telling you, tafuta Crecius. They were good friends with Crecius. Huyo Crecius Joy.
Guy, nani ako na namba ya huyo Chris Precious?
Crecius
Because I've been looking for a number, guys.
Crecius Joy sina namba yake. But walikuwanga marafiki. Mi nikimjua Bratz Doll alikuwa gifta wa Crecius for the longest. Crecius anaweza jua eh.
Yeah. Let me just accept. I'm just accepting some people to see maybe one of them anawajua. Hi. Okay.
So, okay. Yeah, nimepata account yake guys, but I don't follow her. So I cannot even share live with her. Mwajei, alikuwa na support Mwajei pia. Mo, oh, nimdulize namba ya Crescentia. Okay, let me call Mwajuma guys. Mwajuma. Awacha nipigie Mwajuma. Maybe anaweza mpigia mwambie tunamtafuta. Sawa. Akimasi. Hi darling. Hi mama.
Hi mama, ukoaje?
Niko poa.
Nimekuona tu live leo nikasema woi.
Sasa
Eh.
Aya. So guys, anampigia saizi Mwajuma, alafu akuje. Anampigia simu saizi. Oh, okay. Okay, some things are sad.
Yeah, that's so sad.
Na I want a beautiful star iko hapa. Oh, beautiful star. Come in, come in, come in. Yeah, that's a member of our platform and she's in the US. Beautiful star, sasa. Sasa mama.
Poa ma'am. Lady J, how are you?
I'm well. We've missed you here. Umetupotelea. Uko sawa?
I'm back. Yeah, niko sawa.
Okay. Sasa umesikia, do you know Bratzdoll?
Namsikianga lakini simjui.
Okay, sawa. Sawa. Tunajaribu kupata she passed away.
What has happened?
Ameaga. Yeah.
Pole.
Hi Gigi. Gigi unaweza panda if you want, mama. Yeah, she passed away. She was found actually, in her house. Yeah. Yeah, alipatwa kama ameshaaga. I think that's the saddest way to die, guys. I don't know how you feel. Mi naona kama afadhali mtu awe mgonjwa. Very sad. Lakini ni hivyo. Hiyo ni that is life. Gigi Dola, hata wewe ulikwanga nani? Ulikuwanga umemjua Bratzdoll, Gigi? We are waiting for Crescentia, guys. And after that, guys, I think we'll just, after that, what wa US watangoja to communication from the family. I don't know what happens normally when people pass away, especially from some communities. I don't know. She was Kalenjin, was she? Was she, where, which community was she from? Yeah, she was a young girl. She was very young.
Kama anasema alikuwa Washington Spokane.
Yeah.
Yeah.
Kikuyu. She was Kikuyu. Okay, she was Kikuyu. So I don't know what the procedure is with the Kikuyu community. I feel like they don't really mind burying back in America. For us Luos, oh, lazima mtu arudishwe home. Na hiyo wanga tough, wanga a lot of money. Yeah. Yeah, oh, who found her? Thank you, Nairobi. We don't know who did. Hatujui. Aya. Wacha sasa nipigie Crescentia, nishatumiwa namba yake.
Amepigiwa simu pia.
Jacqueline ndio huyu hapa. Ako hapa kwa comments.
Yeah, anasema ako live.
Wako kwa comment. Okay. Anasemaje?
Akwambia ako live.
Oh, up hapa. Simuoni guys. I'm here. Oh, Crescentia John. Oh, ndio huyu. Ah, wacha nimvute juu. Ah, I'm here. Hey, I'm live. Metrim. Hi, Crescentia.
Hi.
Hi.
Hi, Jacqueline. How are you?
I'm well. How are you?
Why I'm not fine. Mwajuma amenipigia simu. What's going on?
Yeah. Yeah. So Bratzdoll has passed away.
No, you guys are lying. You guys are lying. You guys are lying. You guys are lying.
I'm sorry.
You guys are lying. You guys are lying. What happened to her? I just talked to Bratzdoll the other day and she told me that I should pray for her. She's going for the surgery. Was it that serious? Oh my Jesus Christ. Oh my God, I talked to that lady recently. You guys tell me it's not true. Aki Mungu mmoja. Aki mniambie si ukweli walai.
I'm so sorry, Crescentia. I'm so sorry.
Jackie, mute.
No, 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 no.
Kindly mute tu.
It's okay. Just let her pour her Archie. Why mute her, surely? Guys, why mute her? Mwacheni.
No, kijamani, nilimfanya shwali.
Hmm? I'm so sorry, Mama. I'm so sorry.
Lakini nimemfanya jamani. I just talked to her, aliniambia naenda surgery.
I'm sorry.
Oh yeah.
I'm sorry. I'm sorry.
Oh my God, you guys. Nini nimemfanya Jacqueline?
So apparently, this is the sad part ya kwamba alipatikana akiwa ameshaaga, alipatikana tu kwa flat yake, akiwa ameshakufa.
Oh my God.
Yeah.
Guys, I can even show you the conversations. I talked to Bratzdoll. Okay. Sometimes she makes jokes.
I'm sorry, Mama.
So she just went silent on some point.
I'm sorry.
Alafu akaniambia, ah, okay, kuna siku aliniambia she was pregnant.
Mhm.
And I thought she was joking. Alafu kidogo kidogo akaniambia ati alimiscarry. That was after some few days. She told me that she miscarried. And then I'm like, oh my God, I'm really sorry. Kidogo kidogo akaniambia juzi, akaniambia ati, I don't know how I can share for you guys my screen.
Yeah. Hebu tuonyeshe. Crescentia, I have your number. Can I message you on WhatsApp?
Kindly do. The last message I have of her is her telling me that please kindly pray for me. I'm going for surgery. That was the last time I talked to her.
I'm sorry.
Can you kindly WhatsApp me, please?
Yeah, let me WhatsApp you now, my love. I'm so sorry. Lady Monique, unaweza panda.
Ndo tukaambiwa wewe ni mtu wako wa ndani sana, and by the look of things ni kweli kabisa. Kwanza pokea rambirambi zetu, pole sana, ni mambo ni ya dunia, ni mambo ya Mungu na Mungu Kazi ya Mungu ina makosa. Sote tufarijike, tuwe na wepesi wa roho na Mwenyezi Mungu atutangulie na pia amtangulie. Otherwise, kwa swali yangu ni kwamba do you know where she lives?
No. Bratzdol never shared much about her life. She never did.
Okay, so unajua tu ako US.
Mi najua tu ako US and the only things she at least yenye alishare na mimi ni picha tu za watoto mtoto wake tu. Nothing else.
Okay.
Walieta
Oh, okay, sawa sawa.
Nimemsave tu hivyo Bratzdol all along. That's how I call her.
Yeah, pole sana na Mungu akufariji na wafariji hata familia yake na tufariji pia sisi wote. Okay, sawa. Kuna mtu amepanda hapa juu, endelea kulia, hata hakuna shida. It's let it out. Guys, no, you should not mute her. Let her nini ni best yake guys. Account yetu ni account kubwa kubwa ya
I have her picture. Picha yake niko nayo na picha ya mtoto wake but sijui kwenye anaishi hapo anamjua.
Yes, please share with the hiyo picha, share with the Lady Jacqueline. We are not gonna put kwa nini kwa live because alikuwa mtu private. Alikuwa pseudo, alikuwa anatumia pseudo.
Namba yake inaanza na nini, Lady J? Unaweza ukajua ni state gani ukisema namba, like the code.
So akishia hapo namba, ngoja sasa ile unaongea usifungue mdomo.
Code.
Yeah, so she's
Area.
Ngoja nini, tulia.
sending me all that.
Akisend details, akisend details then na umtumie nini hapo, we'll communicate na wale watu ambao wanajua mahali yuko, so mahali alikuwa anaishi, then we can tunaweza follow up from there.
Ananitumia. Yeah. Ananitumia. Yeah.
Sawa sawa. So Lady Jacqueline, I think Christy, you are doing that right away.
Yeah, she's sending. Guys, when guys, all of you guys.
Okay. Guys, those people who are sending code, you can, yeah, mpaka mtu tunataka kusearch pale kwa nini?
Yeah, just wait. Ngojeni.
Yeah, we just waiting guys.
Yeah.
So yeah, waiting so much.
Mm.
Otherwise mtu mwingine achukue microphone.
Yeah.
Lady J,
Yeah.
I just want to add up, lakini maybe this information can help you. There's a time I watched Jeremy Damaris, sijui kama mnamjua, anakuanga Kenya Diaspora TV, ni ya Wakikuyu, anakuanga America.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kuna time alienda huko Spokane na akameet community ya Spokane.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And they are very small group, si wengi sana sana sana, ni Wamasai na Wakikuyu.
Yeah, Wamasai wako wengi Spokane, yes.
Maybe
Mm-hmm.
so maybe Jeremy Damaris ni ako social media na hiyo group Spokane wanasema wanakuanga pamoja, they do their events together, so maybe you can Jeremy Damaris namba yake iko online, so that one maybe can help you to get, yeah,
Mm-hmm. Okay. Yeah. Yeah. Yes. Okay. Wacha nimtafute.
Yeah,
there's a way.
But the thing,
sasa tufanyie hiyo kazi. Wewe ungekuwa saizi umeenda hapo umetafutia hiyo namba unatusukumia hapa kwa Lady Jacqueline, tuendelee kabisa kabisa.
And ni drop tu nitafute hiyo namba ya Damaris, nitaipaste hapa.
Thank you very much Sagit.
All right.
Okay, sawa sawa.
Asante. Oh, you're welcome.
Thank you very much.
You can drop me.
okay, thank you so much.
Okay.
Thank you, dear. Okay, so guys, I already have her phone number. Na inaenda +1 and then 913. 913. Oh my God.
Na
She's such a young girl. Oh my God, she's such a young girl.
ngoja 193 guys, the code is hiyo inamaanisha ni ya huko, right?
Oh my God, guys, she's so young. Oh my God, ni mdogo.
Hiyo ni ya Kansas guys.
Jesus.
But again you have to understand pia mtu anaweza kuwa set ingine akichukua namba ingine tofauti. So yes, we cannot dwell with the number. So we need somebody who knows her guys.
Huyu msichana ni mdogo, Mungu wangu.
Wewe tushare namba, weka picha yake hapa juu. Tunataka kujua ako wapi. Hii not a secret bwana. Tuwekee hii picha yake hapo. Watu wasipokeni watu waambie.
Ui, Mungu Baba.
Maybe ukiweka picha kuna mtu mwenye anaweza kuwa anamjua, weka tu picha yake.
Tuwekee picha yake Lady Jacqueline nawe.
Kuna mtu anaweza kuwa
Eh, kuna mtu anajua
Okay,
anamjua
tunafichaga vitu mpaka kwa
good thing
mahali.
kifo. Yes.
amefunika uso, so you won't actually, it's not like exposing her. She's so young, guys.
So what are we hiding now here now?
Oh, she's so young.
We want to know where she lives.
Let me just talk to Nani, let me just first.
Lady Jacqueline, information.
Okay, aya.
Endelea Christy.
Sasa nilikuwa nakupigia nikuongeleshe kwa WhatsApp, lakini tuonge tu hapa.
Okay.
Sawa. So mimi nilipata information kwa platform ingine yenye walikuwa wana Zoom platform ingine, waelewa, penye hiyo information ilikuwa revealed, waelewa.
Mm, mhm.
So I don't know where the source is specifically, lakini nimeongea na Magda Harris mwenye pia alikuanga rafiki yake. Magda mwenyewe Ameconfirm ya kwamba ameaga. Sasa sijui how she knew. Apparently she was there at Shirosheri's platform. Yeah.
Oh my God. Is it okay to like put, pengine naweza kuwa nimetuma hizo picha hapo na watu hawataki ikae hapo.
But I don't know how someone this young. No, sitatoa. Guys, I cannot show the pictures. I'm sorry. She's very young though. I cannot put her pictures up on TikTok.
Yeah. She never wanted to like, that's the reason why she's taking the pictures and
Hata no, she never wanted to be known. Mwacheni tu, familia yake itatoa picha yake. Sawa, familia itatoa picha.
Oh my, oh my God, Jesus Christ.
So tutajuaje ni nani? Juu mnatuambia familia inatoa picha
Tuambie tu jina,
You can't know.
yake.
Hata hizi picha ukiangalia hautaona sura yake.
Hata si mtuambie jina yake. Guys, tunasema
Ni wale very young, these young girls. Yeah.
sasa nauliza aje na jina yake ni gani?
Tupeni jina.
Nobody knows
Hiyo tupatieni jina.
Pole MC Chris.
her name. Bratzdol never even tell their name.
Oh, you don't know her name?
Hakuwahi peana hata jina yake.
Okay.
Alikuwa anajiita hivyo Bratzdol. That's how I saved her all along. She never told me anything. She always just anapoteanga tu arudi once once. The last time I talked to her was when she told me, "Baby girl, my sister, pray for me.
So other than
I'm going for a surgery." Hivyo tu.
So what was the surgery for?
First of all, she told me that she was pregnant. I thought it was a joke, but then she told me it's not a joke. And then later on, like after 2 weeks, she told me that she miscarried. And kidogo kidogo akakuja tena akaniambia ati, "Pray for me, I'm going for surgery." That was the last message she wrote me. Yeah, so from there I don't know anything about it because ni mtu mwenye anaweza enda akae before hata kutext atakawia. And so we can even call, but hata niambie hata imagine I don't hata sijui kwao. But sijui kama alisema
So my other question, so my other question to you, other than kuku gift, ajai kutumia M-Pesa, you don't have her name?
We've always done that, but huwa ananiambia nitumie mtu fulani, natumianga tu. There's a day aliniambia ni sort out some money nitumie mse fulani. Ye sikumtumiaga na ye ajai nitumia like cash. Akituma, akitaka kunitumia pesa anatumia, ana use somebody else to send me the money.
Na huyo mtu fulani, si uko na namba yake? Do you mind reaching out to them utuchukulie jina yake?
Sasa
Jina tu yake peke yake itatujulisha stori yake yote.
oh my God.
Tutajua pahali yuko and we'll be able to establish what happened to her.
Unless I go through my conversations and check.
Yeah, you go through and when you like calm down, go through your conversations with her, uone kama utapata huyo mtu fulani, then through huyo mtu ututafutie jina.
Hebu
Tukipata jina tuko US. Like for example, you are out here.
But we have her phone number. Niko na namba yake ya US.
Yes,
Kwani namba ya US huwezi pata jina ya mtu?
I think we can try to pull her information through the phone number.
Na hiyo yenye nimekutumia Lady Jacqueline, yenye nimekutumia sio ya US.
Any ya US.
It's a +1, right? It's a
Yeah, it's a plus
Yeah.
Kansas number.
one.
Hiyo area codes ni ya Kansas. Pengine alikuwa amehama.
So I'm very sure many people, watu wengi wako na hiyo namba. I'm very sure hata MC Chris ako nayo. So I'm very sure. I don't know, guys.
In fact,
Na familia, does she have family in America, Crescentia? Does she have any family in the US? Apparently she has a daughter. How about like, you
Yeah,
No, all the family,
know,
I know she,
the mom and dad is here too. The mom and dad is here.
mm-hmm,
That is the information.
and the family is out here apparently. That's what they're saying.
mm-hmm. The whole family is in America.
what I know is that she has her baby there and na anaishi na alikuwa anaishi na bwanake.
Oh, so hakuna bwana.
Oh, she was married. She was married.
Yes, yeah.
Oh.
Oh. Acha nikwambie kitu Muli. I know it may sound a little bit different, lakini when hatuna family out here, I feel like this is a wake-up call.
Mm-hmm.
Muli, I'm gonna text you my full name today. Mtu mwingine tu nitatumia mtu na jina yangu akaage nayo. Unajua, it's very important.
Mm.
We are out here.
Yeah, true.
We are so like close to each other.
Si mimi najua jina lako, si mimi najua jina lako nataka muende. Shida iko wapi?
Na hiyo ingine, ukitaka kunitafuta na hiyo ingine utaambia mi ni nani.
Ah, hii bwana, andika kwa will ni we. Niandika kwa will bwana.
Okay, anyway, yeah, it's very important because Lady Jacqueline, we hang out on this social media. We don't know each other except here. Shit happens to somebody like that. I also have a kid out here. Like kako tu almost 8 years na niko tu tuko wawili. And then something like this happens to me. Mtaanza kutafuta anajulikana na nani, anaitwa nani.
Yeah.
It's important to disclose this information to a friend.
Yeah.
Mulie nguota vyondo netawa.
Yeah. Guys. Oh, this is sad, guys. This is sad.
Tambotawa numbenda.
Oi, mimi bado siamini guys.
Yeah.
I'm even texting her.
Sorry.
Bandike wiluni, bandike wiluni, bandike wiluni.
I'm so sorry.
I'm even texting.
Crescentia.
Oh my God.
Crescentia. So for how long did she support you?
Bratzdol was the first lion gifter of mine. Bratzdol started gifting me back in 2020 during COVID season.
Oh, wow. Yeah.
And she has gifted me a lot.
Yeah.
Bratzdol kama ni sofa nikihesabu hizo lions amenitumia sofa ni kama 15 sofa.
Mm-hmm.
Na sio hizo peke yake. Angeniweka kwa rankings. We could call.
Mm-hmm.
Eh? She used to motivate me. She could the hata ajuzi. That was the last time I talked to her was like 2 weeks ago. Eh, akiniambia sema kugonjeka. Nikamuuliza, ai, shida iko wapi? Akanitumia hiyo picha nimekutumia ya mwisho. Hadi nikamuuliza, ai babe, umereduce, are you okay? Akaniambia, I will let you know. And then the last message she wrote to me was her telling me that please pray for me, I'm going for a surgery. Yeah, so I didn't want to ask much. Nilikuwa naona kama ni mtu anaenda surgery, let me wait until she goes to that surgery. Maybe I'll talk to her when she comes back. And she never reached out to me. Never. Until today, because I was outside the country when I came back, nimekuwa tu nikifanya shughuli zangu. Mwajuma ndiye akakuja akaniambia you are looking for me, ati kuna gift wako anaitwa Bratzdol ati amekufa, and I'm like, no way, no way.
I'm sorry. I'm so sorry.
How can we even get to Ah, sina hata namba ya huyo husband, sina hata namba ya mtu yeyote, hata mamake hakuwahi nipea namba.
Crescentia, I'm so sorry. Pole sana.
I don't know, she never gave me.
Wacha ni
Tunisaidia na hiyo namba yake if you don't mind, Joy. Please.
Nimetumia Lady Jacqueline.
ngoja kidogo, I'm calling it. I'm calling it on WhatsApp.
Does the number say ringing?
No, but the texts are not going on.
The texts are not going through. Yeah, I've actually sent texts.
The texts are not going through.
Jacqueline, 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 Jacqueline.
They're not going through. Yeah. Yeah.
Saa ingine tusaidianage tukwage tukisaidiana.
Yeah.
I got you, I got you. Saa ingine tukwage tukisaidiana. You cannot call number na WhatsApp.
Yeah.
Patia ses ama mimi nitaipiga direct, it will show hata majina.
Yeah.
Alafu kienda through. Yeah, you cannot call somebody and this is not a secret anymore. Don't make it as a big deal. This is somebody who's dead. There's no secret here, guys. We just want to know peana namba bwana.
Tupe number. Joy, do you mind? Sema number plus one
Tupatie namba apige, tutatafuta huyu ni nani.
plus 193.
Thank you.
Lady Jacqueline, hebu wasome.
I can't read that number on TikTok.
Oh my God.
I'm sorry, guys. Ses, I can give it to you. So, or Judge, I can give it to you.
Guys, tufanye hivi.
Yeah. Yeah.
Give it to me. Sikizeni waambie kitu.
Okay.
Mi sipendagi hii I don't wanna get mad right now. Guys, huyu ni mtu tunatafuta familia yake, wake.
No, but how can I put someone's number like that, guys?
No, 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 don't.
No. Hii ni
Guys,
Give it to one.
emergency.
Ebu patia Ses number, tafadhali.
Give it to one. Patia ses
Lady
okay.
number.
Jacqueline, give the number to
Yeah.
Patia ses number.
Ses.
Okay.
Just give it to Ses.
Gosh.
Not everybody listening to it.
Okay. So Ses, can you message me?
Yeah. Patia ses atu
Okay. So Ses, can you message me on my WhatsApp, please? Mutaandikie Ses namba yangu ya WhatsApp nimtumie.
Ngoja kule mtumbo hapo nini? Ngoja kule takataka iko hapa nini? Ni kule takataka hapa block. Kuja hapa wewe. Rafu na po. Kula hapa. Nataka kule yani kasia mbwa hii.
Ses, mutaandikie namba Ses namba yangu kwa nini ya WhatsApp ya TikTok.
Like, so what's your number?
Ah, nitumie sina
Okay, my number is +44.
Two two five four
Yeah.
plus 44.
I mean +254 701.
Lady J, Lady J,
Mm-hmm.
Yeah. Oh, Min B. Min B atatusamia saidia. Min B
Lady
ya ni Christy.
panda.
J,
Huyo ni Christy. Eh, huyo ni Christy.
Yeah.
Lady J.
Tumie.
Somebody, kuna mtu anajiita Lady JD anasema huyu Crescentia whatever simwamini. Can you please tell me why you're saying that? Because I don't understand. Nimeitwa hapa, nimekuja, nimejieleza what I know.
Hata hakuwa anajua, by the way, hakuwa anajua.
Mbona unasema kuna nini? What the fuck are you even talking about? Do you even know how shocked I am?
Mtusiweza vita kwa matanga.
How shocked I am? What the fuck are you even talking about? Hmm?
Si Chris ndo ametuletea habari guys. Tumeuliza tu kwa sababu alikuwa.
Mimi nimeitwa hapa saa hizi.
Exactly. Yeah.
Hebu patia nani, patia Chris nani, Lady J.
Namtumia nini? Namtumia Min B.
701. Lady J.
Wait guys. Yeah.
701.
Ati? Your 900990.
Your number?
Alafu Min B upande hapa juu utuambie.
I mean, Min B nisha share. Min B, I've shared it with you.
Yeah, we just want the names so that now tunaweza jua hawa watu wa nini. Unaelewa?
701 9001.
Asha nini? I don't know if Min B can come up. Unaweza panda guest tafadhali.
No, atapanda.
Utusaidie. Yeah.
Did you say 900190?
So guys, 0701 900 990. So just send me and then I'll forward it to you just now. Okay? Yeah, just do that. I'll forward it to you.
That number is not even going through.
No, no. It's not on WhatsApp. It's not going through. Yeah, on WhatsApp it's not going through. Hello.
Na if you call hiyo namba si huko mnaweza piga like a normal call.
Yeah, atapiga direct. Atapiga direct.
Oh my.
John Min B ya watu ambie.
Okay. Okay, sawa. Min B amesema natuma. Sawa.